Fashion clock. Fashion clock. Fashion clock. Saa ya fashion. Ya fashion.
Umeelewa? Fashion Clock.
Fashion lovers, mambo vipi? Well, kwa siku ya leo nataka kuongea na wanaume kwa sababu wao pia ni watu muhimu kuhakikisha wanaendana na fashion, lakini pia wanapendeza na kuwa na muonekano mzuri. And katika kitu ambacho kwa mwanaume ni important sana katika kuhakikisha anakuwa na muonekano mzuri na muonekano uliokamilika ni saa. Saa ya mkononi unayoivaa kwa mwanaume inaweza ikakudefine kwa lugha nyingi sana. Inaweza ikakudefine kama mtu ambaye ni smart, mtu fulani ambaye unajielewa na unajali pia muda, kwa sababu ni kitu ambacho kitakukumbusha muda gani ufanye kitu gani na uwe wakati fulani. So tuko Jack Store, makumbusho kwa ajili ya kupata elimu kidogo ya saa za kiume, ni zipi ambazo ziko on trend, zipi ambazo ni perfect kutokana na muonekano fulani na occasions fulani. So tutapata kujua hayo yote, lakini nikumbushe, Wizara ya Afya inaendelea kutukumbusha chanjo ya COVID-19 inatolewa bure kabisa bila malipo kwa watu wote wa miaka 18 na kuendelea, na unaweza ukaipata kwenye sehemu tofauti tofauti, ukienda kwenye magulio, kwenye maeneo ya minada, kwenye masoko, kwenye viwanja vya michezo, kwenye nyumba za ibada, kwenye vituo tofauti tofauti vya kutoa huduma za afya, lakini pia vituo vya mabasi ya kusafiria, unaweza ukapata chanjo yako. Na Gek Effects wanatuambia chanjo ya COVID bwana sio kitu kipya, kwa sababu tangu tuko watoto tumekuwa tukipokea chanjo za vitu tofauti tofauti sana. Kwa hiyo chanjo ya COVID-19 itakulinda wewe na madhara makubwa sana ambayo unaweza ukapata kutokana na ugonjwa wa COVID-19, kwa sababu endapo utapata maambukizi ukiwa tayari umeshachukua chanjo yako ya COVID-19, madhara yake yatakuwa madogo sana ukilinganisha na mtu ambaye hajafanya chanjo ya COVID-19. Kwa hiyo kama unahitaji elimu zaidi, tembelea Instagram na Facebook page ya Elimu ya Afya, wao watakuelimisha, lakini pia unaweza ukapiga simu namba 199 bure bila malipo. Gek Effects watahakikisha unapata majibu kuhusiana na chanjo ya COVID-19. Jack, mambo vipi?
Poa poa.
You good?
I'm good. Fresh kabisa.
Kwa hiyo leo umevaa saa.
Yeah, napiga kitu changu hichi.
Hivi ni kitu muhimu sana kwako kwenye kukamilisha muonekano wako?
Yeah, mimi kwa upande wangu napenda sana saa. Napenda sana saa kwa sababu kuachana kuangalia muda pia ni muonekano, na kwa muonekano mzuri pia unakuwa mimi siwezi kutoka nyumbani bila kuvaa saa. Yaani kuachana nauza saa, lakini mimi ni mdau mzuri sana wa saa. Kwa hiyo napenda sana saa, vitu kama hivyo.
So kwa mwanaume saa yani ina umuhimu gani hasa?
Yeah. Kwanza kuna vitu ambavyo wanaume wengi wanazingatia kwenye upande wa saa. Namna alivyo dress. Yaani mtu ukidress, unajua kuna muonekano fulani, let's say umepiga labda casual fulani hivi. Piga zako labda, let's say labda umepiga zako labda ka form 6 fulani, piga zako ka jeans na nini, ka labda chini.
Jeans fulani.
Saa yani bila ka saa fulani mkononi, ule muonekano ule yani hujakamilika. Kwa hiyo lazima uwe na ka saa fulani ambacho kinaendana na the way ulivyovaa vile. Kwa hiyo kwa mwanaume saa ni muhimu sana na inategemea umevaaje.
Hapo kwenye saa inategemea umevaaje. Sasa unataka utuelimishe. Mtu kwa mfano umesema kuna casual look, kuna muonekano wa ofisi, anataka kwenda ofisini kwenye vitu fulani vya muhimu vya kuzungumza na watu.
Ndio.
Saa zipi anaweza akazivaa kwenye casual look, saa zipi anaweza akazivaa kwenye official look?
Okay. Nitaonyesha baadhi tu hapa. Nitaonyesha baadhi hapa. Let's say kwa mfano, umeona hii saa. Hii saa muonekano wake kwanza umekaa classic. It's a very classic watch.
Haijatofautiana sana na hii?
Mule mule tu, hajatofautiana. Hii ni saa ambayo ina vitu viwili. Unaweza ukaivalia kwenye official, pia unaweza ukaivalia kwenye casual kama unavyoniona mimi. Hichi kitu kinaenda sana sana na suti.
Okay.
Ukivaa suti hautakiwi uivae saa kubwa. Pia saa fulani simple classic, so simple tu classic.
Saa fulani simple.
Haina mambo mengi unavyoona, ina rangi fulani na maroon fulani hivi, leather fulani ya kinyama.
Maroon.
Kwa hiyo the way ulivyovaa, afu kitu pia kitu chako kama hichi inakuongeza kidogo nani, inakuongeza kidogo value, inaongeza thamani kidogo.
Okay. Okay.
Yeah.
Hii saa ni unisex pia?
Yeah, hii saa ni unisex ambayo anaweza akavaa mwanamke, akavaa mwanaume. Na kuna wanawake wengine hawapendi saa kubwa. Na wanawake wengine wanapenda saa kubwa, hapo ndo kidogo changamoto. Mwanamke mwingine anakuambia, bwana Jack, mimi sivai saa kubwa, mimi saa ndogo, mimi nataka saa kubwa. Mwingine anasema mimi navaa saa kiume.
Umeona eh?
Hizi ndo zile saa za kubana matumizi, unaweza ukanunua ukavaa na boyfriend, maisha yakaendelea.
Umeona eh? Kwa hiyo ni saa nzuri sana. Mfano kama kuna hii hapa na
Okay, nyingine ambayo ni much more casual.
nyingine, kuna hii hapa nyingine pia ukiangalia hata muonekano, sorry. Kidogo ngumu kufungua. Mfano ukiangalia hata leather yake, muonekano wake unakuwa tofauti. Kwa hiyo ni kasaa fulani ambacho simple.
Simple yani.
Yaani kwa mwanaume akivaa kitu kama hichi.
Hii hata suti ukitupia unaweza ukatupia.
Ya hata suti yawa. Kama alivyosema suti itakiwi kwa saa kubwa. Saa fulani.
Kwa research yangu inaonyesha kwamba mkono unaopaswa kuvalia wa saa ni mkono ambao hautumii sana. Yaani kama wewe ni mkono wa kushoto ndio unatumia kufanya shughuli zako, unaweza ukavaa saa mkono wa kulia. Kama unatumia kulia unaweza ukavaa mkono wa kushoto. Kwa experience yako ya kuuza saa, ni mkono gani sahihi wa kuvaa saa?
Okay. Hujui kuhusu mkono gani ambayo mtu anaweza akabidi avaliwe saa. Mi kwa upande wangu naonaga ni mkono yoyote, lakini kitaalamu wanasema inabidi uvae mkono wa kulia, lakini mimi navalia kushoto, nishazoea, mazoea mabaya sana. Wanasema endapo ukivaa, mfano ngoja nikuonyeshe, endapo kwa mfano ukivaa saa upande wa kulia hivi, unapopeana mkono na mtu, mara nyingi watu wengi wanaangaliaga saa, umeona, hello, habari, umeona safi, umeona eh?
Okay.
Kwa hiyo kidogo inakuwa rahisi.
Kwa hata unaisalimiana naye anakuwa na attention ya kuangalia saa yako.
Ya, anakuwa na attention ya kuangalia saa. Ndio maana inabidi uvae saa kwa mkono wa kulia tofauti na mkono wa kushoto.
Okay, sawa.
Yeah.
Kuna issue pia ya kuvaa saa na accessories nyingine, labda bracelet. Kuna watu wanapenda kuvaa hizi bracelet. Ukivaa saa, bracelet unapaswa uivae mkono gani?
Hawezi kuvaa bracelet afu kavaa saa mkono huu. Umeona eh? Lakini wanasema wazungu wanazingatia sana hivi vitu. Bongo kidogo hatupendagi sana sana kufuatilia sana issue ya fashion na nini kwenye upande wa saa.
Fanya research, research.
Kwa hiyo ukivaa saa hautaki kuvaa kitu kingine chochote kwenye mikono yako ila ni saa tu, ili mtu a concentrate na saa yako uliovaa.
Pete.
Kwa sababu pete sawa.
Pete. Pete inaruhusiwa. Okay.
Pete sawa. Ukivaa pete sawa, sawa, pete. Lakini bracelet haipendezi.
Ila bracelet sijui nini nini vikorokoro vingine mkononi.
Either uvae bracelet tu, umeona, kwa sababu kila kitu unachokivaa kinamaanisha kitu.
Sasa kwa nini mna seti kama hizi ingawa ni za kike? Kwa nini mna seti kama hizi ambazo mnauza sana bracelet?
Yeah. Yeah, sasa hapa namna walivyofanya wamemaanisha kwamba endapo ukivaa hii saa labda na hizi earring labda na kapeti, hichi usivae.
Sawa.
Unajua kuna baadhi ya, sorry, kuna baadhi ya looks ambazo yani ni fashion na nini wanawake wanazovaa hazikulazimishi sana uvae watch.
Okay. Look.
Unaona? Nadhani unafahamu. Kwa hiyo inabidi bracelet tu na viring vyako basi.
Unaweza ukavaa bracelet na chain kwa.
Yeah, sio unavaa tu hichi unavaa na hichi, hiyo kidogo itakaa sawa. Kwa hiyo kuna baadhi ya mitoko fulani ile unatakiwa tu uvae tu saa. Mitoko fulani inabidi uvae. Ukiwa tu simple utakiwa uvae vitu vingi, yani utakuwa pale.
Sasa nataka kwa yule ambaye yani anapenda kuvaa saa kama sehemu ya kutimilisha muonekano wake, lakini anahitaji kuwa na mionekano tofauti, ingawa hawezi kuafford labda kununua saa pea 10, pea 20, angalau awe na pea ngapi na ziwe za aina zipi ili ziweze kumpa ruhusa ya kubadilisha badilisha muonekano.
Okay. Kwanza kupitia biashara yetu na wateja wetu tumegundua vitu vingi. Kitu cha kwanza, kuna wateja wengine hawapendi saa za chuma. Anakwambia mimi nikivaa saa ya chuma na allergy, napata kama allergy kwenye mkono. Mtu mwingine akivaa saa ya ngozi anakwambia na inamletea shida. Kwa hiyo kwa yule ambaye anavaa saa ya chuma, mimi namshauri sana asiache kuvaa silver kama hivi, kama saa kama hii labda, saa ambayo inaingia sehemu yoyote.
Okay.
Inaingia sehemu yoyote. Alafu tafuta kitu kingine cha ngozi kingine, saa kama tatu at least zinatosha. Lakini kama una uwezo wa
Kwa kuwa chizi saa.
chukua, kuna saa za aina tofauti tofauti, kuna brown, si kuna black, si kuna pink, si kuna nini. Yaani ukitupia kitu hichi
Mwanaume naye anavaa pinki? Au wasanii? Au wasanii?
inategemea of course wasanii pia wanapenda sometimes. Kwa hiyo inategemea na mikato yako.
Okay. Okay, Bwana Jackson. Nataka tuhamie kwenye Fashion Clock Online na siku ya leo nataka kumzungumzia Steve Harvey.
Of course, Steve Harvey ni celebrity ambaye ana host TV shows and then ni one of the celebrity ambaye anavaa vizuri sana. Kwa hapa Tanzania sidhani kama nimeona celebrity wa kiume ambaye yuko kwenye media anayevaa kama namna ambavyo Steve Harvey anavaa. Of course ni mtu ambaye umri umeenda na miaka 64, lakini kwenye mavazi yake hajawahi kukosea. So hivi kwa mfano kwa hili vazi la Steve Harvey hapa, mpiga suti fulani hivi ya jeans, ungempa saa gani hapa?
Mimi ningeangalia kiatu.
Kiatu unakiona hapa. Kwa unataka utuonyeshe saa gani hapo ungempatia ambayo inaendana na huu muonekano?
Kwa mfano uliovaa hapo, yaani ningeweza kumpata kitu kama hichi hapo. Unaona kitu kama hichi kidogo kingekaa au
Ndio mwambie yale kwenye suti hamna saa kubwa.
kwenye suti itakiwa saa uvae saa kubwa au unampata kitu kama hichi hapa, kwa sababu nimepiga blue apiga na viatu. Kwa hiyo at least akipiga na hichi kidogo inaonekana kwenye nani.
Kwa hiyo hii brown, okay. Okay, sawa. So kwa muonekano wa Steve Harvey leo, I think I would prefer kuona baadhi ya celebrities pia wa kiume wa Tanzania nao wanatupia smart fulani. Kwa Tanzania of course, Maulid Kitenge anajitahidi, anavaa na suti zake anavaa zinamkaa mwilini and all that and everything. Lakini tunahitaji kuona celebrities wengi zaidi wa kiume hasa ambao wako kwenye media wanavaa na kupendeza na kuzingatia muonekano. So Jack, thank you so much kwa elimu ya saa bwana. Kwa mwanaume akiwa na saa unamdefine vipi?
Swali gumu lakini mi napenda sana, napenda sana.
Malizia. Unamdefine vipi mwanaume ambaye hana saa kabisa na havai saa kama yule pale unamuona mbele ya macho yako hana saa yule?
Kwa mfano kama nani, kama Paul Magazine kwa mfano.
Ehe.
Anatupia vizuri sana lakini changamoto yake kwenye saa. Anaweza akawa akanunua saa akaiacha nyumbani au akaiacha hata mahali. Kwa hiyo nawashauri bana ambao hamna saa au mpende kuvaa saa, karibuni Jack Store.
Unamdefine vipi?
Mdifani kwamba sio mpenzi wa kuvaa saa. Nataka niseme nini?
Umejitahidi kutokuharibu. Okay, mimi nitamdefine muonekano wake haujakamilika.
Yeah, sure.
So kwa wanaume I think tumetoa education kubwa sana sana, kitu muhimu kuhakikisha kwenye kabati lako au kwenye ile sehemu unaweka accessories zako unakuwa angalau na saa mbili au tatu hivi, au kama ukishindwa nunua moja fulani ya mkanda wa silver ambayo haitakulimit, au tumeambiwa the black leather ni the best option kwa sababu utaweza kuvaa na nguo yoyote. So nikukumbushe pia Wizara ya Afya inatuambia kuchukua chanjo ya COVID-19 ni muhimu sana kwa sababu pia hii chanjo inatolewa bure kwa watoto wa miaka 18 na kuendelea, lakini pia unaweza ukaipata sehemu tofauti tofauti, kwa kwenye minada, kwenye maeneo ya magulio, kwenye masoko, kwenye viwanja vya michezo, bila kusahau kwenye nyumba za ibada, kwenye vituo vya mabasi ya kusafiria, sehemu zote zinazotoa huduma ya afya ziwe private au ziwe za serikali, unaweza ukapata chanjo ya COVID-19 bila malipo yoyote. Lakini Gag Effect wanatuambia chanjo sio kitu kipya, kwa sababu tangu tumezaliwa tukiwa wadogo tumekuwa tukipokea chanjo za vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo chanjo ya COVID-19 itakulinda wewe na madhara makubwa ambayo unaweza ukapata kutokana na COVID-19, kwa sababu ukipata ugonjwa alafu umeshadunga chanjo yako, inamaanisha madhara yake hayatakuwa makubwa ukilinganisha na yule mtu ambaye atapata ugonjwa wa COVID-19 alafu hajachukua chanjo ya COVID-19. Kwa hiyo kama unahitaji elimu zaidi, una maswali unahitaji kuuliza, tembelea Instagram na Facebook page ya Elimu ya Afya, lakini unaweza ukapiga simu namba 199 bure bila malipo. Gag Effect watahakikisha wanakupa majibu yako. So for today, wanaume jamani, tukikutana tuwakute kidogo mmevaa saa mikononi mwenu. Tembelea Instagram page ya TVE Tanzania pamoja na Konga ya Annieindependent. Thank you so much, Jack. Jamani, nami nitaanza kuvaa saa.
Je, umechanja?